Unapokuwa karibu na mtu, kuna wakati unaweza ukapata access za kujua baadhi ya vitu, na unajua inategemea kiwango cha mahusiano. Kadiri unavyokuwa na uhusiano wa karibu sana na mtu fulani, anakupa access ya kujua vitu vyake vya ndani, lakini anapokuwa anakupa zile siri ni kwa sababu ya yale mahusiano. Sasa inatokea mara nyingi sana, unakuta mtu ameambiwa zile siri alafu baadaye anakuja anazivujisha kwa namna fulani. Sasa kuna madhara ambayo yanatokea unapovujisha siri za mtu mwingine, hasa bila. Cha kwanza kabisa ni kwamba unakuwa umefanya kitu kinaitwa breach trust. Unajua mtu anapokuwa amekuamini kwa namna fulani, kwa sababu ya ukaribu wenu, kwa sababu ya mahusiano yenu, ni kwa sababu ile trust. Na hii ndio maana unakuta watu wengine wanaapa. Ukiangalia kwa mfano viongozi anaapa, anasema kwa mfano kusikia mawaziri wakiwa wanaapa, anasema mimi Joel Nanauka sitavujisha siri za baraza la mawaziri. Sasa unakuta ni kwamba hicho kitu kimefanyika kwenye mfumo huo. Kumbuka siku zote kiapo chochote unapokuwa umekifanya kinakuwa na madhara unapokuja kukivunja kwa namna fulani. Kwa hiyo unapotoa ile siri, wakati mwingine unafanya kwa kumkomoa, unafanya kwa kumuumiza, lakini ukweli ni kwamba unakuwa ume breach trust, na hichi kitu kinakuwa na madhara pia baadaye kwako. Lakini jambo la pili unatakiwa kulielewa ni kwamba madhara mengine ni kwamba unajaribia uaminifu wako. Na hiki ni kitu watu wengi sana hawajui. Nikishajua kwamba umesema siri ya mtu fulani, kwa mfano labda umegombana na mtu, afu baadaye ukaanza kumtolea siri zake. Kwa hiyo unaweza kuwa unamkosoa au unamkomoa huyo mtu au unamharibia huyo mtu, lakini ukweli ni kwamba unajaribia wewe mwenyewe pia, kwa sababu kila mtu anaanza kusema huyu jamaa ni wa kuwa naye mbali. Jambo la tatu ambalo linatokea au madhara ambayo yanatokea kwa kuvujisha siri ya mtu mwingine ni kwamba unaharibu future ya huyo mtu. Kumbuka kuna watu ambao wametumia muda mwingi sana kujijenga, kujenga brand zao. Na wakati mwingine haistahili jambo moja ambalo wewe umelijua walikuambia kwa sababu wamekuamini, ulivujishe na kuharibu future yao. Kumbuka kwamba kila mtu anastahili kupata kitu kinaitwa second chance, anastahili kupata nafasi ya pili katika kitu anachokifanya. Kwa wakati mwingine unaweza ukafanya kitu alafu ukaona kama vile unamkomoa yeye, lakini ukamharibia maisha. Nimeshakutana na watu, hata nawe pengine umeshakutana nao na umesoma katika historia, ambao kwa sababu tu ya mtu mmoja aliyegombana naye akaamua kufanya kitu au kusema kitu ambacho aliaminiwa nacho au alikijua kwa sababu ya nafasi ambayo alikuwa amepewa, alafu kimeharibu kabisa maisha ya mtu na hajaweza kuinuka tena. Kwa hiyo unapofanya hivyo, jaribu kuangalia, kwa sababu unaweza ukawa unaharibu maisha ya mtu kabisa, unampotezea mwelekeo katika maisha yake. Jambo la nne ambalo unatakiwa kulielewa ni kwamba unakuwa unatengeneza standard mbaya kwenye jamii. Hasa unajua hii kitu ikifanywa na mtu ambaye ni maarufu, pengine ni msanii, pengine ni kiongozi, ni mtu anaheshimika, anapofanya na kuvujisha siri ya mtu fulani ambayo haikutarajiwa iwe ni public information na huyo mwingine hakutaka iwe public information, kinachotokea ni kwamba unatengeneza kama standard kwenye jamii. Ni kama vile unawaambia watu kwamba swala la kuvujisha siri ni swala kawaida, kwa sababu watu wanakuheshimu wewe na wanakuona mtu wa maana na mwenye sauti katika jamii. Unatengeneza utamaduni mbaya. Kwa hiyo wewe umefanya leo kama ni mtu maarufu, kesho utashangaa mtu mwingine anakuiga anafanya tena, kesho anafanya. Na ukifanya wewe, mtu mwingine anaona kama wewe ulifanya na ikakupa sifa na jamii ikakuchukulia tu kawaida. Kwa hiyo mwingine anasema na mimi pia naweza nikafanya na ikawa kitu cha kawaida. Kwa hiyo unatengeneza standard mbaya kuanzia katika ngazi ya taifa, ngazi ya ofisi, ngazi ya familia na popote pale ulipo inakuwa ni standard mbaya. Kwa sababu baadaye watasema kwa nini mnanihukumu mimi kwa sababu nimesema, mbona fulani alisema. Kwa hiyo unatengeneza justification ambayo baadaye inaweza ikaja kusumbua sana. Kwa sababu kumbuka hii kitu siku nyingine inaweza ikakurudia wewe pia. Jambo la mwisho au madhara mwisho ya tano ni kwamba unaathiri wengine zaidi ya huyo mtu ambaye umevujisha siri yake. Kwa sababu huyu mtu kumbuka, ana kampuni pengine anafanya nayo kazi, itaathirika. Huyu mtu ana familia, ana watoto. Kuna wakati fulani nilikuwa naongea mtoto mmoja ambaye kilitokea kitu kuhusiana na baba yake, nilikuwa najaribu kumcancel. Ilikuwa ni kazi ngumu sana, ni hatari sana, kwa sababu amepata maumivu makubwa sana kwa sababu ya kitu ambacho kilisemwa kuhusiana na mzazi wake. Kwa hiyo amekuwa katika depression, amekuwa ni mtu ambaye anajiona ana thamani, lakini kile kitu hakikuwa na ulazima wa kusemwa, ingawa kilikuwa ni cha ukweli, lakini hakikuwa na ulazima wa kusemwa kwenye public. Lakini mtu alisema kwa sababu alichukizana na yule mtu. Kwa hiyo vitu vinaathiri, anaweza akaathiriwa mtoto, akaathiriwa mke au mume, na vinaweza vikaharibu maisha ya watu wengine. Kwa hiyo unapomwataki mtu au unapofanya hilo jambo kama nia ya kumkomoa na kumuumiza, kumbuka kwamba haikishii kwake tu, kinaenda pia kwa watu wengine wengi ambao pia hawakuhusika katika hilo jambo, lakini wanaathirika. Ninaamini kwamba mtu yoyote anapokuruhusu Kuwa sehemu ya maisha yake na kukuonyesha baadhi ya vitu au kukupa access ya baadhi ya vitu ambavyo haviko public ni kwa sababu amekuamini. Na uaminifu huo hautakiwi kuvunjwa hata baada ya wewe kuwa umeachana naye au hauko pamoja naye, kwa sababu ni kitu cha msingi sana kujenga utamaduni wa kuaminika katika jamii na kutunza utu wa mwingine pia. Sina uhakika kama umeshakutana na kesi ambapo mtu alivujisha siri ambapo aliaminiwa na kutakiwa kufanya hivyo, na madhara gani pengine unafikiri yanaweza kutokea au yalitokea kwa jambo la namna hiyo. Niandikie hapo chini kwenye comment ili tujifunze namna bora ya kuendelea kuishi na watu katika jamii yetu. Kumbuka unaweza ukapata vitabu vyangu vingi ambavyo nimekuandikia kwa njia soft copy au hard copy, ukaviagiza kupitia nambari ya simu ambayo inatolewa hapo chini, na utavipata popote pale ulipo duniani. See you at the top.